Naitwa Sifaeli John, umri wangu ni miaka 32. Sanaa nimeanza Mwanza kwenye kundi moja linaitwa Smile Arts Group. Baada ya kutoka Mwanza nilivyokuja Dar es Salaam nimepita baadhi ya makundi, lakini sasa hivi nipo Datoga na naona ndo nimefika. Maana ya neno IFOSA kwanza kwa Kiswahili ni mapito, ila tuliamua kutumia kabila la Kikwere. Lilivyopatikana ili neno IFOSA au jina IFOSA ni baada ya kusikiliza story kutoka kwa director. Tukakaa kama wasanii kukubaliana kwamba tunaita jina gani, likapita jina la Mapito, lakini hatukuamua kuliita Mapito kutokana sisi tuna makabila mengi, tukaamua kuchagua moja kati ya kabila, tukachagua kabila la Kikwere tutumie neno IFOSA. Nimeshiriki katika filamu ya IFOSA kutokana na cast yangu, alivyoiona director aliona kwamba mimi na fit nikicheza sehemu hii, basi nikaamua kupatiwa script na ndo nilichokifanya. Usika wangu nimecheza kama Zaga. Zaga ni kijana fulani ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka anaonekana ni kijana ambaye anaweza kutoa msaada, na ndivyo nilivyokutana na yule Maria ambaye alikuwa anapitia misukosuko, changamoto kibao kwenye filamu hii. Nikamchukua kwenda kwa lengo la kwenda kumsaidia, lakini mwisho wa siku haikuwa vile, na mimi nikataka tena nilichokuwa nakitaka mimi. Kipande ninachokipenda nilichocheza kwenye filamu ya IFOSA ni pale nilivyomchukua huyu binti Maria kumpeleka nyumbani kwangu Sinza. Nilimchukua, nilimokota Ubungo, lakini tulivyofika sasa ndani, kipande ambacho kiukweli mimi nilikuwa nakifurahia ni pale nilivyoanza kujitambulisha mimi jina langu naitwa Zaga, mzee wa mazagazaga. Tumekutana na changamoto kibao. Kwanza kipindi naenda dukani kuchukua kinga, palikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanaangalia kipindi tunashuti, kila mtu alikuwa anaongea neno lake. Kwanza lile neno condom watu walikuwa wanaona kama vile ni neno ambalo walitaka kututoa mchezoni, lakini mwisho wa siku tulisimamia tunaposimamia. Ukiachana na hiyo, ni kipindi tunashuti Buguruni. Kipindi tupo tunashuti Buguruni, sio tu kwa upande wangu, hata kwa yule muhusika ambaye alikuwa anashutiwa, cameraman, ilikuwa ni shida kidogo kutokana na ule mkusanyiko wa watu. Isitoshe ilikuwa ni usiku. Neno nalotamani kumwambia mwandishi, namwambia kwamba hii film ni kali. Yaani kwanza katika maisha yangu tangu nimeanza kucheza movie, nafikiri hii ndo movie ya kwanza kushiriki katika movie kali. Yaani ni movie nzuri, kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu IFOSA. Kwanza ninachowaambia Watanzania kuhusu IFOSA ni film ambayo inafundisha, ina mafunzo kuanzia inavyoanza, mwanzo, kati na mwisho. Na inavyopatikana kwa hapa Dar es Salaam, inapatikana kwa mfumo wa CD kwa maana ya DVD, lakini inapatikana kwa mfumo wa flash na memory card. Lakini kwa nje ya Dar es Salaam, nikiwa namaanisha mikoani, inapatikana kwa njia ya Telegram. Kwanza nawapenda, naamini mashabiki wangu watanipokea kulingana na jinsi nilivyocheza, na hii haitokuwa filamu yangu ya kwanza. Zipo nyingi zinakuja, nitafanya zaidi ya hivi nilivyofanya kwenye IFOSA. Kwa hiyo naomba wanipokee kama kijana wao, wanipokee kama kijana wa Kitanzania. Nawapenda na nitaendelea kuwapenda. IFOSA.
Kwa majina yangu naitwa Samira Saidi, nasoma kidato cha kwanza, shule yangu inaitwa Kiwalani Secondary School na umri wa miaka 14. Sanaa nimeanzia mbali, kuanzia nipo na miaka kama 4 hivi nilikuwa nipo jukwani nafanya maonyesho tu pale Bagamoyo katika sehemu za sanaa. IFOSA maana yake ni mapito, na hilo kabila ni kabila la Wakwere.
Jina hilo lilipatikana baada ya kukaa wasanii wote pamoja na director wetu, akatuelezea kwanza story yenyewe, ndio ndipo tukataja hilo jina IFOSA. Katika kushiriki, kusema kweli nilikuwa tu na juhudi na siweza kusema nivunjike moyo, nilikazana kukaza buti kwa sababu tupo wengi. Kwa nafasi sio ya kwangu peke yangu, kwa hiyo nilikuwa nachuana na watu wengi. Kwa hiyo nilijitahidi mpaka nimepata nafasi hiyo. Kama nilivyosema awali, mara kwanza jina langu naitwa Samira, ila katika movie hii nimecheza kama Maria. Maria ni binti ambayo alijikuta ameingia katika mahusiano ambayo alizalimishwa na mwanaume. Maria alipata shida sana na pia alipata ujauzito katika umri mdogo sana. Na alijua hilo baada tu ya kupima shuleni vipimo. Na pili kwamba alimpelekea huyo mwanaume aliyompatia ujauzito kwamba ana mimba, lakini mwanaume yule akamkataa. Kingine pia wazazi wake walimfukuza nyumbani, na Maria huyo binti huyo alipata shida sana kuhangaika sehemu ya kukaa, makazi na mavazi. Kusema kweli kipande ambacho kilinigusa ndani ya moyo wangu ni pale naenda ambapo nimetoka shule, nipo na mama yangu, mama yangu yuko huku tunaimba kwa furaha. Nilijisikia amani sana ndani ya moyo wangu kusema kweli. Na nilikipenda kwa sababu wazazi wangu pia wana tabia hiyo ya kuniimbia nyimbo, hata katika matokeo yangu huwa wananishawishi sana niongeze bidii katika masomo. Shit. Changamoto ni nyingi sana sana. Naomba tu niseme changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, wakati na shuti sini pale na mzee wa mazagazaga, I say, kwanza boom mic kutoa sauti. Huku nilichoka usingizi maana ilikuwa ni usiku. Kusema kweli nilikasirika. Yule alioshika bumu moyoni mwangu nikasema yani wewe sio nikufanyaje. Lakini namshukuru Mungu tulishuti salama. Pia changamoto nyingine, wakati nipo darajani pale nataka kujitupa. I say, kwanza kigari kikapita. Kwani yani si nisemaje kusema kweli. Gari lilipopita mimi mpaka moyo wangu ukastuka yani. Ndio hivyo tu, hizo ndo changamoto. Na mimi kwanza nataka niseme kitu kimoja, mwandishi nampigia big up sana. Yaani amefanya kitu vizuri sana sana ambapo inatoa elimu nzuri sana katika jamii yetu. Na nataka niseme kwamba mwandishi usichoke, endelea hivyo hivyo tu kupambana, maana hali ya maisha yetu ndio hivyo. Naambia Watanzania kwamba IFOSA ni movie ambayo ipo kiuhalisia kwa kwetu, ambapo mabinti wengi, familia nyingi hupitia hivyo. Kwa mimi nachosema Tanzania, ikubalini IFOSA. IFOSA hiyo ndio baba, mimi nasema. Hakuna tamthilia au hakuna movie kama hiyo ambayo iliyochezwa na watu wakacheza kweli, sijaona. Pili ni kwamba inapatikana katika hapa Tanzania au katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, inapatikana kwa njia ya flash pamoja na CD pamoja na memory card. Na mikoa mingine inapatikana kwa njia ya Telegram pamoja na CD. Kwa mimi nasema kama mimi mashabiki, mi bado sijajulikana sana kama watu wengine, ila nachosema kwamba nachoomba mashabiki, mtapoangalia movie mtupe kipaumbele sisi, sehemu tulipokosea mtuelekeze. Nadhani hilo itakuwa ni upande wangu ni sahihi. Muipokee kama mnavyopokea movie za wasanii mbalimbali watu wakubwa. Hivyo tu mimi ndo naomba. Nataka niseme kwamba IFOSA ipo juu, hiyo ndio baba.
Naitwa Ashraf Chisanga na nina umri wa miaka 13. Nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Binti Musa. Kiukweli sanaa nimeanzia hapa hapa Datuga, japokuwa nilijulia jamaa. IFOSA kwa Kiswahili ni mapito, kwa Kiswahili cha kawaida ambacho Watanzania wengi tunazungumza maana yake ni mapito. Lakini kwa kilugha hii IFOSA ni lugha ya Kikwere ambayo kwa Kiswahili yake ni mapito, na tuliipa jina la mapito baada ya wasanii wote kukutana na kuzungumza na kuisikiliza story yenyewe baada ya kuhadisiwa na director. Tukaangalia story yenyewe jinsi ilivyo, tukaamua tuipe jina la mapito. Mi nafikiri ni kufanya vizuri mazoezini, ndio maana hata director akafikiria. Na mi namshukuru kwanza director mwenyewe kwa kuwa sio kila mtu ambaye, yani sio kila kitu unachokifanya mwenzako anapenda. Kwa hiyo mimi nimefanya vizuri mazoezini, ndo maana hata director mwenyewe ameona ni sahihi mimi kunipa hii nafasi. Mimi kama mimi nimecheza kama George namba 2 ambaye nipo kidato cha kwanza. George ni mtoto ambaye amezaliwa katika mazingira ya tabu sana, lakini ana ndoto mbili na zote anataka zifikie kwa wakati mmoja. Lakini mama yake amekuwa ndo kitu kikubwa ambacho yeye kinampa furaha na ambacho kinamsupport. Kwa hiyo George amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akimpenda mama yake kwa sababu ndo kitu ambacho kinamsupport. Kipande ambacho mimi nimekipenda ni kile ambacho natoka shule na afu namkuta mamangu anasoma simulizi yangu. Alafu nafika pale namuuliza, ananiuliza habari za shule namjibu. Kile kipande nimekipenda kwa sababu kimechukua asilimia kadhaa za maisha yangu mimi halisia, kwa sababu ukizingatia hata mama huwa ananihimiza sana kuhusu shule na sanaa. Kwa hiyo katika kile kipande hivyo hivyo yule mama yangu ananihimiza kuhusu ndoto zangu na shuleni. Kwa hiyo imechukua asilimia chache ya maisha yangu halisi, ndio maana mimi kile kipande nimekipenda. Changamoto ni nyingi, nikianza kuzielezea hapa nafikiri sitomaliza. Ila changamoto ambayo niliiona ni zile sini za usiku darajani Ubungo. Aisee, yaani ukizingatia watu wana usingizi, wanataka kushuti basi da. Afu ni usiku baridi. Aisee, ile ilikuwa ni changamoto kubwa. Kiupande wangu ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Filamu ni kali. Mimi nampongeza. Mimi nampongeza sana mwandishi kwa sababu filamu yenyewe ni nzuri sana. Yaani ukiangalia IFOSA, wewe mwenyewe binafsi utaenjoy. Kwa mimi nilikuwa naendelea kumwambia awe na moyo hivyo hivyo wa kufanya vitu vizuri kama alichokifanya sasa hivi. Ninachowaambia Watanzania ni kwamba IFOSA ni filamu nzuri na inayofundisha. Na kuhusu kupatikana kwa hapa Dar es Salaam, inapatikana kwa njia DVD, yani CD na memory card na flash. Lakini nje ya Dar es Salaam, nazungumzia mikoani huko, inapatikana kwa njia ya Telegram. Mimi ninachosema kwa mashabiki wangu ambao watanipokea kupitia filamu hii ya IFOSA, kwamba wakinipokea vyema mimi kama kijana wao, sitokuja kuwaangusha na nitafanya kitu kizuri hadi wenyewe wataweza kufurahi. Kinachohitajika tu ni kusapotiana ili tuweze kufikia malengo yetu. IFOSA.